Katika juhudi za kuhakikisha kuwa vijana katika kaunti ya Machakos wamejiepusha na uraibu wa dawa za kulevya na pombe haramu, mwakilishi wadi wa Kinanie Mathatani Francis Kavyu aliandaa mashindano ya Kinanie Super League, lengo kuu likiwa kukuza talanta na kutoa hamasisho kwa vijana dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya.
Haya ili kuweza kusaidia wanarika na haswa vijana wetu kuweza kupigana na masuala ya mihadarati na pia ile tunaita early pregnancies kwa teenage ambayo katika kaunti yetu ya Machakos iko on rampant, na tunanuia kupitia michezo na hafla tofauti tofauti kwa wanarika tutaweza kuleta uhamasisho kuweza kupunguza idadi ya vijana ambao wanapotelea kwa mihadarati na pia dada zetu ambao wanabeba mimba kabla ya wakati kuweza kufika. Kwa hivyo
Akizungumza katika fainali za mashindano hayo yaliandaliwa katika uwanja wa Chumbi, mwakilishi huyo ameeleza kuwa mashindano ya michezo yana umuhimu mkubwa kwa vijana humu nchini.
Kinanie Super League tunaitumia pia kama talent sporting avenue na pia hata kuweza kuidentify wale vijana wako na nidhamu, wakati tunapata nafasi za kazi tunaweza kuwapa kipaumbele. Na kuanzia mwaka jana kufikia sasa, I think kwa jumla tumeweza kupeleka vijana 150 kwa kazi tofauti tofauti ambao walikuwa wakicheza katika hii Kinanie Super League.
Kavyu vilevile amedokeza kuwa katika bunge la Machakos wamepitisha miswada ya kuhakikisha viwanja vyote vya michezo kaunti ya Machakos vimeboreshwa na kuwa kiwango kinachostahili.
Kama serikali ya kaunti ya Machakos na haswa kupitia kamati ya michezo na utamaduni, ni azimio letu kuweza kuhakikisha kila ward ama kila eneo katika kaunti ya Machakos tumeweza kuimarisha viwango vya viwanja ndiposa wanarika waweze kujihusisha katika masuala ya michezo kwa hali ya juu.
Katika mashindano hayo, timu ya mpira wa miguu ya Mathatani iliibuka kidedea baada ya kuwaadhibu wenzao Kinanie Sportif mabao 3-2 katika mchezo ulioshabikiwa na maelfu ya mashabiki wa soka. Timu hiyo ikitia kibindoni kitita cha shilingi 50,000.